Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo. Kwenye hichi kipindi kuna ajali nyingi sana za barabarani na zimekuwa zikitokea mara nyingine zikisababisha maafa, watu wamekuwa wakipoteza maisha, lakini pia watu wamekuwa wakijeruhiwa. Na mkoa wa Mbeya ni miongoni mwa mikoa ambayo imeonekana kwamba inaongoza kwa ajali hizo za barabarani, ambapo kwenye hichi kipindi cha hapa karibuni kumetokea ajali mbili kubwa ambapo zimesababisha zaidi ya vifo vya watu 40 na kusababisha wengine zaidi ya 100 kuwa majeruhi. Hatua hizi si kwamba tu zimesababisha maafa na kuwaumiza Watanzania, lakini pia kupunguza nguvu kazi ya taifa, lakini pia zimegusa watu mbalimbali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wakati akifanya uapisho wa viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri ambao wamewachagua na kuwabadilisha, manaibu waziri pamoja na makatibu wakuu na viongozi wengine mbalimbali ambao alikuwa akiwapisha jana Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli alielezea kuchoshwa na kitendo cha yeye kuwa anatoa tu rambirambi, ajali imetokea anatoa rambirambi, ajali imetokea anatoa rambirambi, lakini hakuna hatua ambazo madhubuti zinachukuliwa kwa ajili ya kukomesha ajali za barabarani, hasa kwenye baadhi ya maeneo ambayo ajali hizo zimekuwa zikikithiri kwa kiasi kikubwa zaidi.
Ninaposema nimechoka kutoa rambirambi, maana yake nimechoka. Mfano mzuri ni mkoa wa Mbeya. Katika wiki mbili watu walikufa 7, wakafa 13, juzi wamekufa 20. 40 people. Majeruhi ji 100 na ngapi, kwa sababu huku ni 50 na ngapi, huku ni ngapi. Hakuna hatua ya kuchukua hata ya kumwambia RPC na RTO wajihuzuru. Simpunguzie nyota, ila ajue uchungu wa damu zilizomwagika pale.
Sasa baada ya maagizo ya Rais Magufuli, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya imekutana kwa ajili ya kujadili namna ambavyo wanatekeleza maagizo hayo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujadili namna ambavyo wanaweza wakakomesha ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea mkoani Mbeya, ambapo kamati hiyo imeagizwa barabara mbadala ya kuunganisha jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi ijengwe kwa ajili ya kukabiliana na matatizo hayo pamoja na ajali za barabarani. Niambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Merciful Munuo.